Kwa siku 7 sasa, migogoro baina ya mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati na makamishna wanne umekuwa ukitokota, haswa baada ya kumtangaza mwaniaji wa urais kwa tiketi ya Kenya Kwanza William Ruto kama rais mteule.
To Greece.
Basi ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wanne hao wakiwemo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi waliungana na wenzao Boya Molu, Abdi Guliye na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kwa mara ya kwanza kufuatia tukio la wiki jana.
So is it a unanimous decision by the commission? I believe the commissioners are all here. And we had a caucus, a brief caucus before we came. Maybe if there's, is it a unanimous decision? Do you want them to stand up one by one? The commissioners are all in agreement of this, but this date is more for the stakeholders yourselves.
Chebukati na makamishna hao wanaoongozwa na naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera walilazimika kuhudhuria kikao muhimu ya kutatua jinsi watakavyoandaa uchaguzi katika maeneo ambayo yaliahirishwa. Aidha, Chebukati alipuuza kuwa kuna sintofahamu baina yao, huku wakazi wa maeneo kadhaa wakiwatarajia kuandaa uchaguzi ambayo ni wa huru na haki katika maeneo ambazo uchaguzi uliahirishwa.
We hope they will have a peaceful election come the 29th of August.
Is the commission now pulling together? Because First time since the declaration of the presidential results.
We see the full commission.
All the commissioners are here. I believe the answer is yes. And thank you very much.
Kinachosalia sasa ni iwapo makamishna hao pamoja na Chebukati watatatua migogoro baina yao. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.